Katika kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanapata nishati ya umeme wa uhakika, serikali kupitia Shirika la Umeme Tanzania TANESCO ilianzisha kampuni tanzu ijulikanayo kama Kampuni ya Ujenzi na Ukarabati wa Miundombinu ya Usafirishaji na Usambazaji Umeme ETDCO Limited Julai 7 mwaka 2016. ETDCO Limited ilianzishwa na kusajiliwa na BRELA ili kukidhi malengo ya ujenzi, ukarabati wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme, ambapo hadi sasa yapata miaka 5 na ushee hivi katika utendaji wake, kwa kuwa ilianza utekelezaji wake mwaka 2017. Katika miaka 5 ya utendaji wake, kwa kipindi cha muda mfupi, ETDCO imetekeleza miradi mikubwa na kwa ufanisi wa hali ya juu na kuokoa fedha nyingi za serikali. Ili kufahamu yote hayo, ungana nami katika makala haya. Anayetufungulia pazia letu ni Mhandisi Maclean Mbonile, kaimu meneja mkuu wa ETDCO. Karibu.
Kwa majina naitwa Engineer Maclean Mbonile, ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya ETDCO. Kampuni ya ETDCO ni kifupi tu, hilo neno ETDCO ni kifupi cha neno Electrical Transmission and Distribution Construction and Maintenance Company Limited. Kwa tumetohoa pale kwa maana kwamba tukaona itakuwa marefu kila wakati kutamka yote hayo, sasa tunaita tu ETDCO. Kampuni ya ETDCO ni kampuni tanzu ya shirika la umeme nchini maarufu TANESCO. Kwa maana hiyo ETDCO ni mali ya serikali 100% kupitia shirika la umeme nchini TANESCO. Lengo la kuanzisha kwa ETDCO ni katika mtizamo tu wa serikali katika kuhakikisha nchi inakuwa, na kukua kwa nchi ni pamoja na kuwa na uwezo wa ndani wa kufanya mambo yake. Kwa pamoja na mambo mengine, mambo ya miundombinu na hasa hususa ya umeme ni kati ya miundombinu muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yoyote. Kwa malengo makuu ya kuanzishwa kwa ETDCO ilikuwa ni pamoja na kuwezesha nchi iweze kujitegemea na hivyo kupunguza utegemezi wa kutegemea wataalamu kutoka nje. Lakini tofauti vile vile ni kwamba makampuni ya kigeni mara nyingi yanalipwa kwa fedha ya kigeni, tofauti na sisi ambao tunalipwa na fedha za ndani. Lakini pia lengo lingine kuu ilikuwa ni katika kuongeza ufanisi wa utendaji wa kampuni mama, kwa maana kwamba TANESCO, kwa kufanya kazi na kutekeleza miradi kwa uharaka, ubora na gharama ile ile ambayo ni nafuu. Lakini itaipa TANESCO nafasi sasa ya kuweza kuendelea na shughuli zingine za msingi, hasa kuhudumia wateja sasa, kwamba iweze kuhudumia wateja vizuri na pia kupata muda wa kupanga mipango yake ya kimkakati kama shirika, ukiacha masuala mengine ambayo ni ya kila siku ya ujenzi wa mifumo na ukarabati wa mifumo, ambao sasa kwa utaratibu huu kwa kiasi kikubwa itakuwa inafanywa na ETDCO. Kwa kama kampuni tutategemea ikue, kama kampuni inategemea ipate faida. Kwa lengo la nne sasa la kuanzishwa kwetu ni pamoja na kuwa na uwezo wa kubuni, kupanga na kuweza kutekeleza miradi yetu kwa umahiri ili kampuni iweze kupata faida na kuweza kukua. Tumeweza kufanya miradi mingi, na katika kutekeleza miradi hiyo baadhi ikiwa ni ya serikali na ingine ikiwa ambao ni ya serikali na ni ya kimkakati, kwa maana kwamba ni miradi ambayo utekelezaji wake unafanywa kitu kingine kiweze kufanywa ambacho kitakuwa na manufaa zaidi, na hivyo mradi wenyewe unakuwa na manufaa, lakini inasukuma au inachochea manufaa zaidi kwa nchi na kwa serikali kwa ujumla. Kwa mfano, sisi ndio tulipeleka umeme wakati mkandarasi wa kwanza kujenga sasa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere anahitaji huduma ya umeme, kwa sababu ni nyenzo ya msingi kwa mkandarasi kujenga mradi kama ule mkubwa, inatakiwa umeme wa uhakika uwepo kwa ajili ya kufanyia kazi, ambao tulijenga umeme kutoka upande wa Morogoro mpaka kufika pale kwenye site umbali wa kilomita 54, tukaufanya ndani ya wakati kwa ubora.
Na mkandarasi akaweza kuanza kazi zake ndani ya wakati kama mkataba ulivyomhitaji. Bado baada ya mkandarasi kuanza, ilionekana kwamba umeme unatakiwa uongezwe nguvu zaidi. Bado serikali ikatuhitaji tena sisi tuweze kufanya hiyo kazi. Tunashukuru sana kwa kuaminiwa, tukapewa tena kazi ya kupata sasa umeme kama chanzo mbadala cha kupeleka pale site kutoka upande wa Dar es Salaam kwenye kituo chetu cha Gongo la Mboto, ni umbali wa kilomita 254. Nao mradi ule tuliweza kuufanya tukaukamilisha. Lakini pia katika kipindi hicho hicho tuliweza kushiriki na kufanya mradi mkubwa wa kusambaza umeme wa gridi mikoa ya kusini. Tulijenga laini ya kilomita 80 kutoka Mtwara mpaka Lindi na kujenga kituo cha kupozea umeme cha gridi pale Mahumbika. Kwa hiyo hizi za Julius Nyerere ni za msongo wa kilovolt 33 ambao tunaita usambazaji. Lakini Mtwara Lindi kilomita 80 pamoja na kituo kile cha gridi ni cha kiwango cha usafirishaji, kwa maana ni kilovolt 132. Tuliweza kuzijenga vizuri na mpaka sasa kituo kimekaa kimetulia na upatikanaji wa umeme kwenye mkoa wa Lindi sasa hivi uko vizuri. Tukashiriki pia kujenga laini ya kutoka hapo Mahumbika, kwa maana kwamba kwenye kituo sasa cha gridi kutoka ambacho kinatolea Mtwara kuja Lindi na kupeleka kwenye wilaya mpya ya Ruangwa. Wakati ilikuwa ni wilaya mpya, ni kilomita 120. Tulifanya ile kazi na wilaya inaendelea kupata umeme. Lakini pia tulishiriki vile vile kujenga, baada ya umeme wa Makambako kufika Songea, serikali ikataka usogee zaidi. Kwa hiyo tulijenga kutoka Namtumbo mpaka Tunduru. Tulijenga, tulishiriki na kazi hiyo ikafanikiwa, na sasa hivi mji wa Tunduru unapata umeme wa gridi kutokea upande wa Songea, lakini hiyo kazi ilifanywa na kampuni hii hii ya ETDCO. Kama nilivyosema, tuna miradi mingi. Kwa mfano mpaka saizi tuna miradi karibu 20, miradi mbalimbali ambayo ina thamani zaidi ya bilioni 151 ambayo tunaendelea nayo kuitekeleza. Sasa katika hiyo miradi pia tuna miradi ambayo imetoka Wakala wa Nishati Vijijini REA mkoa wa Mbeya na mkoa wa Katavi, tunaitekeleza na tunaendelea nayo. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa kusafirisha umeme wa kutoka Tabora kuja Katavi kilomita 383, tunaendelea kutekeleza. Sambamba na huo, vitaenda sambamba na mradi wa kutoka Tabora kwenda Kigoma kilomita 394, nao tunautekeleza sisi. Kwa naweza kasema hiyo ni namna ambavyo tunaweza kasema kampuni ni kubwa kiasi gani na imeaminiwa kiasi gani, kwamba inaweza kapewa miradi ya kimkakati na ikaifanya. Na hapa mwezi wa kwanza, mwezi wa Disemba mwaka jana tulikamilisha mradi wa kupeleka umeme laini ya kilomita 105 kutoka Geita mpaka kwenye machimbo ya serikali ya dhahabu ya Stamigold yaliyoko wilayani Biharamulo, kilomita 105 tumekamilisha, na sasa hivi tuko kwenye kukamilisha kituo sasa cha umeme cha machimbo ya Stamigold ambayo kabla mwezi wa sita tutakuwa nacho tumekikamilisha. Kwa maana hiyo sasa mgodi wa Stamigold utaachana na kutumia mafuta ambao ni serikali, kwa maana serikali itakuwa inaokoa hela ambayo ilikuwa inatumia karibu kila mwezi kwa mafuta na kuanza kutumia umeme ambao kwa mlinganisho una gharama nafuu na unakuwa na uhakika zaidi. Kwanza ningeshukuru kwa uamuzi wa serikali kuweza kuona kuwa na maono ya kuwa na kampuni kama hizi. Tunaona na ni mwendelezo sasa hivi kuna TARURA, kuna hizi zingine zote za maji. Huo ni maono mazuri ambayo faida zake ni hizi ambazo nimezitaja. Tunajua nchi yetu sasa hivi tumefanikiwa, kama sidhani kama kwa Afrika, labda ni takwimu tu, lakini sidhani kama kwa Afrika kuna nchi ambayo imeweza kusambaza umeme haraka vijijini kama Tanzania. Zingine zipo, inawezekana zimefika labda asilimia kubwa zaidi, lakini zimeanza miaka mingi. Lakini ukianza kwa Tanzania ni miaka hii 2010 mpaka tunafika 20 2020. Kwa katika miaka 10 tumeweza kuleap forward na kwamba tuko kati ya nchi labda mbili au tatu bora zaidi kwa umeme vijijini Afrika.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Baada ya maelezo ya kaimu meneja, ni wasaa mwingine wa kuweza kujua ni kwa namna gani ETDCO imetengeneza ajira kwa Watanzania kama sera na mipango ya taifa inavyoagiza serikali kutengeneza ajira nchini. Norbert Masanja ni meneja mwajiri wa ETDCO, anatanabaisha hilo.
Kampuni yetu inatoa mchango mkubwa sana katika sekta ya ajira. Kwa kuanza kwamba tuna ajira ya watu wa ajira za kudumu ambazo ni zinahusika na swala la pensheni za wafanyakazi takriban 90 na wafanyakazi wa mikataba ya muda maalum ambao ni 20 kwa sasa. Lakini tunachojivunia ni kwamba tunapokwenda kutekeleza miradi nchini kote kwa tokea 2018, mwaka ambao tulibobea zaidi kuanza kupata miradi nchini kote, tumeweza kuajiri wastani wa wafanyakazi wa muda mfupi 800 kila mwezi tokea 2018. Hii imesaidia sana sio tu kupunguza uhalifu kule mikoani na vijijini, hapana. Imechangia kukuza pato la kila nyumba kutokana na wale tunaowapata kutoka maeneo husika kuweza kutufanyia kazi zetu za miradi, na inapokamilika tunakuwa tunasogea tunaenda sehemu nyingine.
Pamoja na ETDCO kutengeneza ajira kwa wananchi hususani vijana katika mikoa mbalimbali nchini, kampuni hii pia imeliingizia taifa fedha nyingi na kuokoa kiasi kikubwa cha fedha na kurudi serikalini, tofauti na kama shughuli hizi zingetekelezwa na kampuni nyingine. Ni uzalendo pekee ndio uliofanikisha hili. Sepetu Nyembo ni meneja fedha wa ETDCO, anauelezea umma jinsi walivyofanikiwa katika hilo.
Kwa mwaka 2018-19 kampuni ilipata pato la bilioni 12. Kwa mwaka 2019 na 20 pato hilo likaongezeka kutoka 12 bilioni kufikia bilioni 27.6. Kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30, 2021 pato likaongezeka zaidi kufikia bilioni 48.6, ikiwa sawa na ongezeko la asilimia 76. Kwa upande wa faida ghafi, kwa maana kabla ya kodi, kwa mwaka 2019 na 20 kampuni ilipata faida ya shilingi bilioni 3.7. Mwaka uliofuata ni 2020 na 21 faida hiyo iliongezeka na kufikia bilioni 4.6. Kwamba hali hii ni kwamba inaashiria kwamba kampuni inakuwa kwa shughuli zake na pia kwa ufanisi. Pia kampuni imetoa mchango kwa taifa kwa ujumla, lakini pia kwa upande wa kuchangia kodi, kampuni kwa mwaka 2019 na 20 iliweza kuchangia kodi bilioni 1.04, na kiasi hicho pia kwa mwaka uliofuata, kwa maana ya mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2021, kampuni ikawa imelipa kodi ya shilingi bilioni 1.49. Kwa hiyo ni wazi kwamba mchango wa kampuni kwa maendeleo ya taifa unaongezeka.
Idara ya manunuzi nayo ina mchango mkubwa sana katika kufanikisha shughuli za ETDCO. Ndugu Michael Bangu ni meneja wa ununuzi hapa ETDCO, anaeleza marekebisho ya sheria ya manunuzi hususan kibali cha kununua vifaa nje ya nchi kulivyochangia mafanikio ya shirika hilo.
Jina naitwa Michael Bangu, ni meneja ununuzi wa kampuni ya ETDCO. Tumekuwa tukifanya manunuzi, kuna vifaa tumekuwa tukiagiza kutoka ndani na kuna vifaa tumekuwa tukiagiza vinatoka nje, lakini hapo nyuma kidogo kulikuwa na shida kwenye upatikanaji wa vifaa kwa sababu kampuni nyingi zilikuwa zina uhitaji wa vifaa. Kwa hiyo unakuta mnakuwa kama mnanyang'anyana. Lakini tunashukuru pia juzi juzi umetoka waraka wa kuruhusu kuagiza pia hata nje na ndani. Kwa hiyo tunaamini sasa swala itakuwa suluhisho kwenye swala la upatikanaji wa vifaa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ndugu mtazamaji, baada ya kusikiliza maelezo hayo kwa kina, sasa ni wakati wa kuelekea site ili kuweza kupata ukweli wa yale yaliyoelezwa na viongozi wetu wa ETDCO moja kwa moja hadi mji kasoro bahari Morogoro. Makala hii inapiga hodi katika ofisi za TANESCO na kufanya mahojiano na meneja wa TANESCO mkoani humo.
Kwa majina naitwa Mhandisi Felix Chuma, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Morogoro. Kampuni ya ETDCO tumefanya nayo kazi na miradi mingi ambayo ni ya kimkakati na mafanikio yake ni mazuri kama mkoa. Tulianza kufanya nao mradi wa kwanza mwaka 2018 ambayo ilituwezesha kupeleka umeme wa kuanza kazi kwenye mradi wetu wa kule Mwalimu Nyerere Hydropower Plant. Ule mradi ulikuwa ni mkubwa na laini zilipopita ilikuwa ni mapori sana, lakini kuna takriban kilomita 40 ambazo zinapita kwenye mbuga za wanyama. Lakini kampuni ya ETDCO ilijitahidi ikafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ule mradi unaisha kwa wakati. Na ule mradi uliisha kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Lakini pia kama kampuni na kama mkoa tumefaidika sana kwa kampuni ya ETDCO kutusaidia kujenga ule mradi. Kwanza kwa sasa hivi tunapata takriban bili ya mwezi milioni 400 kutoka kwenye ule mradi, yale matumizi ambayo ile kampuni inayojenga ule mradi ambayo inalipa TANESCO mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matumizi ya ule umeme wetu. Wangeweza kawa na option nyingine za kutumia mafuta, lakini shirika kama shirika likaona kwamba ni vizuri tukajenga ule mradi kwa haraka na kwa kasi ambayo ilitusaidia kwa kweli kuweza ule mradi kwenda kwa wakati. Na ule mradi mpaka sasa hivi ndio unaopeleka umeme katika ule mradi wa Mwalimu Nyerere Julius Hydropower Plant. Lakini kwenye mwaka 2021 tulipata hitilafu kwenye kituo chetu kikubwa cha Msamvu ambacho kilipata hitilafu ya moto, kiliungua. Kwa hiyo tulipoteza transformer letu kubwa, kwa sababu ETDCO wenyewe nature yao ni kama kikosi kazi. Kwa hiyo kinafanya kazi kwa spidi ambayo ni kubwa na kwa kutumia muda mchache, lakini wenye matokeo makubwa. Kwa hiyo tuliona kama mkoa tutashindwa kufanya kwa sababu tulikuwa tuna kazi nyingine. Tuliwaomba tena kampuni ya ETDCO waje watusaidie kufanya ule mradi. Kwa hiyo kwa sababu ya transformer letu kubwa liliungua ni la 60 MVA, lakini ambayo tulipata la replacement ni la 30 MVA. Kwa hiyo kuna wateja ambao ilikuwa inatulazimu sisi kama mkoa kuwapunguzia matumizi ya umeme ili kuzuia ile transformer dogo ambayo tumepata lisiungue. Kampuni ile ilikuja ETDCO kutujengea ule mradi, na sasa hivi mkoa wa Morogoro tunaendelea kufanya vizuri. Pia kwa mwaka huu wa fedha bajeti ya 2021 2022 tumewapa kampuni ya ETDCO miradi yetu 21 Na sasa hivi inaendelea vizuri, wao ndo wanaitekeleza na kwa kweli utendaji wao una ufanisi. Lakini pia tunaona fahari kufanya na kampuni ambayo ni ya kwetu wenyewe, Sisters Company ya TANESCO, kwa maana ya kwamba hata ile kusupervise hatupati tabu sana ku maximize supervision, kwa sababu wao wanajua standardi zetu, wanajua malengo yetu, wanajua kasi yetu na jinsi ambavyo tumejipangia kama kwa mkoa.
Baada ya maelezo hayo ya kina kutoka kwa meneja wa TANESCO mkoa wa Morogoro, makala haya yanafika saiti katika eneo la Msamvu ambapo pamejengwa kituo kikubwa cha umeme na mtaalamu aliyepo katika kituo hiki anatujuza.
Mimi naitwa Adam Abdullah, ni mhandisi mkuu TANESCO mkoa wa Morogoro. Kwa sasa tupo katika kituo chetu cha kupoozea umeme cha Msamvu ambacho kina ukubwa wa megawati 50 kwa mnyumbuliko wa 30 na 20. Katika kituo chetu cha Msamvu tuna jumla ya fida zetu 9 ambazo zinajumuisha kuwapelekea umeme kwa wateja wetu wakubwa. Katika fida zetu 9 hizi tuna fida moja ya kimkakati ambayo inaitwa fida ya Kisaki, ambayo ndo hii hapa tunayoiona nyuma yangu hapa. Fida hii ni fida muhimu sana katika maisha ya Mtanzania. Ni fida ambayo inahusika katika ujenzi wa mradi mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere Hydro Power Plant. Kwa fida hii tuliwapatia ndugu zetu wa ETDCO kwa ajili ya ujenzi wa fida hii kuhakikisha ule mradi unakamilika kwa wakati.
Ama kwa hakika ETDCO ni kampuni ya kizalendo inayofaa kuigwa na kampuni nyingine nchini katika kufanikisha miradi kwa wakati. Na sasa ni wakati wa mtaalamu mwingine kutupeleka kituo maarufu cha Maroli, eneo la Mikese, ambapo tunakuta wafanya biashara wakiendelea kutoa huduma huku wakifurahia upatikanaji wa umeme wa uhakika, jambo ambalo awali ilikuwa ni nadra.
Majina yangu naitwa Yohana Safari, natokea katika kampuni ya ETDCO, na kwa sasa tuko na mradi hapa Morogoro ambao umeanzia Bwawani kuja Mikese, ndio mahali line imelink. Line hii kama unavyoiona hapa tumeanzia Morogoro pale Bwawani upande wa Chalinze, tunakuja inaishia hapa Mikese, ndio hapa ndio terminal pole, pale ndio sehemu tutakapoiungia. Hii line ina msaada mkubwa kwa upande wa Morogoro kwa sababu baada ya kuungua substation ile transformer kubwa iliungua. Kwa hiyo wameweka transformer ndogo ambayo haikidhi mahitaji. Kwa maana hiyo sasa tukichukua line hii inachukua umeme kutoka substation ya Chalinze, italisha wateja wa hapa maeneo ya Morogoro kusaidiana hiyo transformer ya Morogoro ambayo ni ndogo. Kwa hiyo tutakuwa tumerescue maisha ile transformer ambayo iko substation ya Msamvu Morogoro.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ndugu mtazamaji, baki hapo hapo katika luninga yako. Je, wajua ni nini kinafuata? Sasa ninakupeleka katika jiji la Dodoma na kushuhudia mambo makubwa yaliyofanywa na ETDCO. Huyu hapa meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma akieleza mambo hayo.
Jina naitwa Donasiano Shamba, ni mhandisi wa umeme lakini pia kaimu meneja wa mkoa TANESCO Dodoma. Kipindi hiki cha miaka miwili ETDCO wameweza kutusaidia maeneo mengi ya kutekeleza miradi katika mkoa wetu wa Dodoma. Eneo mojawapo ni kujenga njia kuu kwa maana zile line za msongo wa kilovoti 11 na msongo wa kilovoti 33 kwenda maeneo mbalimbali ambayo sisi kama mkoa tumeainisha ili tuweze kuboresha upatikanaji wa umeme katika mkoa. Na tunaweza tukasema kwamba maeneo hayo ni maeneo ya kimkakati kwa mkoa wetu. Kwa hiyo tulivyoainisha ilibidi tuwashirikishe ETDCO, tukawapa kazi na walikuja ndani ya muda na kuitekeleza miradi ile ndani ya muda.
Kwa kwenye eneo la ujenzi wa laini kubwa kwa maana ya kilovolt 11 na 33, ETDCO walifanya vizuri sana na kutuwezesha kufikia lengo la mkoa katika kipindi kifupi. Moja, katika kuboresha huduma hospitali ya Benjamin Mkapa pale UDOM, waliweza kukamilisha ile kazi ndani ya kipindi cha mwezi mmoja na tukaweza kuboresha upatikanaji wa umeme pale, na mpaka sasa hatuna changamoto ya ukatikaji wa umeme katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Eneo lingine ambalo ETDCO ametusaidia ni ujenzi wa line ya kilomita 32 kutoka Zuzu kwenda Mpunguzi. Lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha upatikanaji wa umeme katika wilaya ya Mpwapwa na maeneo ya wilaya ya baadhi ya maeneo tu ya wilaya ya Bahi na maeneo ya wilaya ya Chamwino. Laini hii tulivyopatia ETDCO waliweza kuijenga ndani ya muda na tukafanikiwa sasa kutenganisha kipande kikubwa sana cha laini ya Mpwapwa kukileta kwenye laini inayoitwa sasa Mpunguzi ambayo ndio ilijengwa na ETDCO, na tukaweza kuboresha upatikanaji wa umeme kwenye maeneo ya wilaya ya Mpwapwa yenyewe, baadhi ya maeneo ya wilaya ya Chamwino na wilaya ya Bahi. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao ni mkubwa, mradi wa kutoa umeme Zuzu kupeleka eneo la Chamwino. Ni laini mbili zilizokuwa na kilomita 40 zilijengwa kwa ajili mahususi kabisa kwa ajili ya kupeleka umeme Chamwino na mji wa serikali. Laini hii ilifanyika katika kipindi kifupi vile vile na kuweza kukidhi mahitaji ya mkoa, kwa sababu mkoa wetu ulikuwa na changamoto kwamba katika mji wa serikali na katika eneo la Chamwino tulikuwa hatuwezi kutoa umeme wa uhakika katika kipindi ambacho umeme ulihitajika.
Sasa ni wakati wa msimamizi wa miradi ya ETDCO mkoa wa Dodoma kutujuza yaliyojiri hadi kufanikisha utekelezaji wa miradi mikubwa ya umeme katika mji wa serikali, eneo la Mtumba, hospitali ya Benjamin Mkapa, Kibaigwa, Mpunguzi na kwingineko. George Samson anaeleza.
Kwa majina naitwa George Samson Msangama, ni msimamizi wa miradi hii mitatu iliyofanyika hapa mkoani Dodoma. Mradi wa kwanza ni mradi wa kupeleka umeme mji wa kiserikali pamoja na Ikulu ambayo ilikuwa ni double circuit. Mradi wa pili ni wa kupeleka umeme Mpunguzi kwa ajili ya kupunguza mzigo kwenye laini ya Mpwapwa ambayo ilikuwa inaelekea mpaka Morogoro. Mradi wa tatu ni mradi wa kupeleka umeme katika hospitali ya Benjamin William Mkapa hapa Dodoma. Hapa mbele yenu tuko katika kituo cha kupozea umeme cha Zuzu kilichopo mkoani Dodoma, na ndipo tulipochukulia umeme wetu kwa kupeleka katika miradi yetu hiyo mitatu. Miradi mitatu imebebwa na laini ambayo ni double circuit ambayo inaelekea mji wa kiserikali pamoja na Ikulu, pia na mradi wa kupeleka umeme Benjamin Mkapa pia imechukulia katika laini hiyo hiyo. Lakini pia upande wetu wa kulia huku kuna laini ambayo imechukulia hapa kwa ajili ya kupeleka katika mji wa Mpunguzi.
Makala hii inakutana ana kwa ana na Meshak Bandawe, mratibu wa kikosi kazi taifa cha mpango wa kuhamia Dodoma, na kutoa ufafanuzi jinsi ETDCO ilivyofanikisha upatikanaji wa umeme kwa wakati na ufanisi mkubwa.
Jina langu ni Meshak Bandawe, katibu wa kikosi kazi cha taifa cha kuratibu mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma na uratibu wa ujenzi wa mji wa serikali chini ya usimamizi wa ofisi ya Waziri Mkuu. Kama tunavyofahamu, serikali imetekeleza ujenzi wa mji wa serikali hapa Dodoma, lakini na taratibu za kuhamisha serikali kutoka kule Dar es Salaam kuhamia hapa Dodoma katika kipindi hiki cha miaka mitatu iliyopita. Shirika la Umeme Tanzania kwa kushirikiana na kampuni tanzu ya ETDCO ilikuwa imekamilisha ujenzi wa njia ya umeme yenye urefu wa kilomita 16 ndani ya mji wa serikali yenye msongo wa KV 33 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.1. Hali hiyo iliziwezesha wizara zote kupata umeme na hivyo kurahisisha shughuli za serikali kwa ufanisi. Lakini si hivyo tu, katika awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali inayoendelea, Basi TANESCO pia kwa kushirikiana na kampuni tanzu ya ETDCO itajenga miundombinu ya kudumu ya umeme itakayopita chini ya ardhi ndani ya mji wa serikali, ambapo gharama za mwaka huu tu wa fedha zinatarajiwa kufikia shilingi bilioni 198. Ujenzi wa miundombinu hiyo ya TANESCO utakwenda sambamba na ujenzi wa miundombinu mingine ya maji safi, maji taka, mawasiliano, gesi, zima moto na uokoaji, pamoja na programu mbalimbali za upandaji miti ili kuliwezesha jiji la Dodoma au mji wa serikali kuwa mji wa kisasa utakaokidhi pia mahitaji ya miaka mingi ijayo.
Haya, sasa ni wakati wa kuwasikiliza ndugu zetu wa hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo mhandisi wa vifaa tiba ndugu Erasto Kimweri na ofisa uhusiano wa hospitali hiyo Raymond Mtani kufanya maboresho makubwa.
Jina ni mhandisi wa vifaa tiba Erasto Kimweri wa Benjamin Mkapa Hospital. Ina miaka kama 3 hivi iliyopita nilikuja hapa kutoka wizarani kuanzisha program ya Biomedical Engineers. Na wakati nilipofika hapa tulikuwa na shida kubwa sana ya umeme. Na kingine ambacho kilikuwa kinasumbua ni tulikuwa wachache. Lakini kwa ajili ya hiyo programu ya kuanzisha hapa tukajikuta tumeongezewa watu ambao ni biomedical wengine ili kuweza kufanya kazi. Lakini ufanisi wa kazi haukuwa mzuri kwa sababu ya umeme. Frustration ya umeme ilikuwa ni kubwa sana. Unaweza ukajikuta unaondoka hapo unafika nyumbani unavua viatu, tunaambiwa umeme floor fulani hakuna. Ukija ukicheki ni low voltage. Imetutesa kwa muda mrefu tangu 2017 mpaka hivi karibuni baada ya maombi yetu kukubaliwa. Tulikaa vikao vya management kuomba kwa nini sisi tusiwe na line ambayo ni ya kujitegemea kama hospitali. Basi viongozi wetu na bodi ya wakurugenzi wote waliafiki kwamba tuna vifaa vingi ambavyo vinakufa kwa ajili ya hii low voltage. Hatimaye kwa spidi ambayo ilikuwa ni kali, tukajikuta zoezi hili limekubaliwa na likafanyika kwa juhudi kubwa. Sasa na mimi kwa sababu ndio nilikuwa mwathirika mkuu, kwa kweli nilifanya kazi ya ziada kuwasiliana na chuo. Chuo kulikuwa na shida kidogo kwa ajili ya kuweza kupitisha hiyo line, lakini kwa sababu kazi tunazozifanya ni za kumhudumia mwananchi, kwa hiyo nao baadaye walikubali, tukawa na njia ambayo wametuelekeza, tukaifanyia kazi kushirikiana na ile timu. Kwanza ile timu naipongeza sana. Kipindi kile kulikuwa kuna jua kali, lakini unawakuta saa zote wako kazini. Wakiambiwa kwamba jamani, hebu simameni hapo, kuna sijui utawala unasema hiki, wao wakati tamaa wanasubiri hapo hapo, maamuzi yakitoka wanaendelea na kazi. Niliwasifu sana wale watu. Kwa hiyo nilishirikiana nao kwa namna hiyo ili tuweze sisi kufanikiwa. Sasa hivi tuna zaidi ya miezi kama 4. Kwa kweli ikitokea breakdown ni ya muda mfupi.
Majina naitwa Raymond Alphonse Mtani. Mimi ni afisa uhusiano katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma. Ya kimsingi tunapenda kuwashukuru TANESCO hasa kupitia ETDCO ambao wametujengea njia maalum ya umeme kwa ajili ya hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa kukamilika njia hii kumepunguza changamoto nyingi hasa kwa watendaji wa hospitali kwa sababu kuu chache ambazo naweza nikatolea mfano. Kwa mfano, umeme unapokatika hauwezi ukampa sababu mwananchi kwamba ameshindwa kupata huduma fulani kwa sababu hakuna umeme, kwa sababu mwananchi anataka huduma, hayo masuala mengine hayatambui. Kwa hiyo sisi kama hospitali tunawashukuru TANESCO na ETDCO kwa kuhakikisha wamejenga hiyo laini na imekamilika kwa wakati, na sasa wananchi wanapata huduma kwa wakati.
Baada ya kupata ufafanuzi huo kutoka hospitalini hapo, ETDCO inafunga safari ya umbali wa kilomita 40 hivi hadi Mpunguzi, ambapo inakutana na meneja utawala wa kiwanda cha kuzalisha mvinyo aina ya Dor, Mariam Maganga, na kueleza ETDCO ilivyowafaa na kuleta tija katika shughuli zao za uzalishaji wa kila siku.
Kwa jina naitwa Mariam Shabani Maganga, ni afisa utawala wa kiwanda cha mvinyo kilichopo Nkulabi, Dodoma. Sisi hapa kiwandani tunashughulika na usindikaji na uuzaji pia. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinategemea umeme. Tukianza kuchakata waini tunategemea umeme, tukianza kufanya process za kupaki pia tunatumia umeme. Kwa hiyo changamoto tulizokuwa tunazipata kipindi cha nyuma, tulikuwa tunapata hasara kubwa sana. Tukianza na kipindi cha kuchakata waini. Waini ikitoka shambani inatakiwa ikifika tu kiwandani isilale. Saa hiyo hiyo uchakataji uanze. Kwa hiyo sasa unakuta mko kwenye uchakataji, umeme unakata. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kubwa sana na tulipata hasara kubwa sana kipindi cha nyuma. Shukrani zetu za dhati ziende kwa TANESCO pamoja na kampuni tanzu ya ETDCO kwa maboresho haya.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tulia hivyo hivyo mtazamaji, ETDCO ina mambo mazuri ya kukupasha leo hii. Inazidi kupasua anga sasa ikipita kwenye viunga vya Tabora hadi katika mji wa Mpanda mkoani Katavi na kuwakuta vijana ambao ni tegemeo la taifa wakiwajibika kuhakikisha tatizo la umeme mkoani humo linapatiwa ufumbuzi. John Bendera ni msimamizi wa mradi wa miaka miwili mkoani humo, anaeleza jinsi walivyopambana ili kuwaletea wanakatavi maendeleo.
Naitwa John Bendera, ni site foreman wa kampuni tanzu ya ETDCO ambayo imepewa mradi wa kujenga laini ya 132 kV kuingiza katika gridi ya taifa kuanzia Tabora mpaka mkoa wa Katavi, ambao mkoa wa Katavi ulikuwa hauna gridi ya taifa. Wananchi wengi walikuwa wanapata shida kutokana na umeme mdogo wa kutumia majenereta, na pia serikali pia shirika la umeme pia lilikuwa linapata hasara kwa kiasi kikubwa, kwa sababu lilikuwa linatumia kiasi kikubwa cha mafuta kwa ajili ya uendeshaji wa mitambo ambayo inatumia mafuta kwa ajili ya wananchi kupata umeme. Mradi huu utakamilika kwa muda wa miaka miwili, utakuwa umeshakamilika pamoja na substation zake, kwa sababu kuna substation tatu ambao moja itakuwa Ipole, nyingine itakuwa wilaya ya Mlele, alafu power station nyingine itakuwa mkoa wa Katavi, ambao ndio mwisho wa grid itakapoishia pale. Imetengeneza kiasi kikubwa cha ajira toka mradi ulipoanza mwezi wa tatu, wakati wa survey na wakati wa kufyeka line, kwa sababu tulichukua wanakijiji katika kufyeka line, ambao kama mnavyoiona line yetu ilivyofyekwa, kwa sababu imepita katika mapori mbalimbali, pori la hifadhi wa mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo wanakijiji wengi wamepata faida. Changamoto tunazokabiliana nazo kwa sasa, kwa sababu hii line imepita kwenye mbuga hifadhi, kuna wanyama wakali, lakini tuna maaskari game ambao tunashirikiana nao kwa ajili ya ulinzi.
Na kazi nipe. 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 Na ajira nipe. Nipe.
Wanufaika wa ajira nao wamenena wakiwa site.
Naitwa Elias Kafwimba, ni mkazi wa kijiji cha Irunde, halmashauri ya wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi. Nipo ETDCO kama artisan kwa kazi ya maalum ya ujenzi wa laini ya umeme kutoka Tabora mpaka Katavi. Naishukuru sana kampuni ya ETDCO kwa kutupa fursa hii vijana, hasa wazaliwa wa eneo hili, wa wilaya hii ya Mlele, kwa sababu itatutanulia wigo na upana wa ajira. Kwa sababu kunapokuwepo na uhakika wa umeme, kutakuwa pia na uhakika wa ajira, kwa sababu viwanda kwetu kuna viwanda vingi vya mpunga vitaanza kufanya kazi. Kwa hiyo vijana watapata ajira. Pili, uwepo wa hii line itatusababishia sisi vijana wazao wa eneo hili kupata ajira, kwa sababu utapata kazi za kufyeka humu kipindi line ikichafuka, kusafisha safisha. Pia itatupatia uhakika wa umeme. Kwa Tutajishughulisha na shughuli mbalimbali.
Kwa upande wake, ofisa wa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Katavi anaeleza ETDCO inavyofanikisha utekelezaji wa mradi mkoani humo.
Naitwa Proches Roman Joseph, ni afisa uhusiano huduma kwa wateja TANESCO Katavi. Nashukuru kwa mradi huu wa umeme vijijini ambao unatekelezwa na kampuni ya ETDCO hapa mkoani Katavi. Tunategemea umeme huu utakapokuwa umekamilika, basi vijiji vyote 52 ambavyo vimebakia kwa mkoa wa Katavi ambavyo mpaka sasa hivi havina umeme, basi vitakuwa vimenufaika na umeme huu. Na tunashukuru kwamba serikali imejitahidi, imeleta umeme huu kwa wakati, kwa kuwa maeneo hayo tunaamini umeme huu utaleta fursa nyingi, kwani maeneo hayo yana fursa nyingi ambazo bado hatujaweza kuzitumia vizuri. Kampuni ya ETDCO tunaishukuru kwamba imeweza kufanya kazi hizi. Tumeanza mwaka jana 2021 mwezi Agosti ndio mradi huu umezinduliwa hapa mkoani Katavi, REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Tunashukuru kampuni ya ETDCO imejitahidi mpaka sasa hivi wameshapeleka zaidi ya nguzo karibu 3,000 kwenye maeneo yote ya mkoa wa Katavi, yale ya maeneo ambayo vijiji vile 52 ambavyo vimebaki wameshasambaza nguzo hizo na kuzisimika vile vile.
Tumsikilize mratibu wa mradi mkoani Katavi.
Majina naitwa Mhandisi Liberata Thomas kutokea kampuni ya ETDCO, ni msimamizi mkuu wa mradi wa REA raundi ya tatu awamu ya pili katika mkoa wa Katavi. Jukumu yangu katika huu mkoa ni kama msimamizi mkuu katika kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinapata umeme ambavyo nimeelekezwa katika mkataba kwa vijiji 52. Na pale ambapo nitakuwa nimewasha hivi vijiji, wananchi wa hayo maeneo husika watanufaika, wananchi wa pande zote mbili, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo kama mhandisi mkuu kwa mradi huu, ninamhakikishia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kampuni yetu iko vizuri na inatekeleza majukumu yake kwa wakati kama inavyopangiwa.
Wajasiriamali nao wanaeleza namna watakavyonufaika na mradi huo utakapokamilika.
Kwa majina naitwa Sailoni Mwagama, katibu wa kiwanda cha wajasiriamali Misukumilo Katavi Mpanda. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata shida namna ya uendeshaji wa shughuli zetu, lakini baada ya TANESCO pamoja na ETDCO kutuletea umeme, kwa hivyo naomba kwamba waendelee kuboresha umeme, umeme usikatike katike, kwa sababu sasa sisi wananchi tumezoea matumizi ya umeme. Umeme ukikatika tu tunalala au shughuli zetu zinasimama. Neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza tunamshukuru kwa miradi aliyotuletea kwa kipindi hiki. Sisi kama wajasiriamali, lakini kama mafundi seremala tumepata kazi nyingi kupitia hii sasa. Tumefanya shughuli nyingi na shughuli zetu hizi alizotuletea hususan za madawati kwa ajili ya wanafunzi zimerahisishwa sana shughuli za umeme, na ndio maana tumemaliza kwa wakati, tumefanya shughuli kwa wakati na hatujafeli popote pale, na umeme wetu haujakatika.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
ETDCO inazidi kupasua anga ya Tanzania bara. Ungana nami hadi mkoani Kagera wilayani Biharamulo ujionee utengenezaji wa kituo kikubwa cha uzalishaji umeme katika mgodi wa serikali wa Stamigold unaotekelezwa na ETDCO. Karibu.
Naitwa Teopista Shayo, mimi ni site supervisor wa mradi wa ETDCO ambao tunafanya hapa Stamigold. Tuko tunafanya shughuli za ujenzi wa substation pamoja na control building. Tunajenga substation fence pamoja na plinth kwa ajili ya kuweka transformer. Transformer za aina mbalimbali ziko za 10 MVA na 2.5 MVA. Lakini mbele yetu tunajenga jengo la control building kwa ajili ya kurekebisha mitambo ya umeme. Mbele yetu ni msingi wa control building ambao utatumika kwa ajili ya kurekebisha umeme na unaotoka kwenye substation. Hapa mnaona kwamba kuna cable trench kwa ajili ya cables zitakazotoka kwenye transformer za nje kule kwenye substation Kuja kwenye transformer za ndani. Kwa hiyo hapa ujenzi unaendelea na kazi yetu hasa ni kumaliza hili jengo la control building kwa ajili ya kuwezesha umeme kuweza kuingia hapa Stamigold. Kwa kule mbele kule utaona hii trench inaendelea ni kwa ajili ya kwenda mpaka kule kwenye transformer za 2.5 MVA ambazo zitaingia kwa ajili baada ya kupoozwa umeme kupoozwa unaingia kule na kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo bado kazi inaendelea. Ni mradi ambao ulitakiwa huo umemalizika mapema, lakini kulingana na hali halisi ya jinsi ya uagizaji wa material na COVID iliingia katikati, ulitakiwa umalizike mwaka jana, lakini sasa hivi tunategemea tumalize mwezi wa 5. Hapa ni eneo la substation ambapo zitakaa transformer mbili kubwa za 10 MVA. Moja itakaa pale na nyingine itakaa hapa, pamoja na fence yake na sehemu ya gantry, ambapo umeme utatoka pale utaingia kwenye gantry, alafu utaingia kwenye hizi transformer mbili, alafu baadaye utatembea kwenye cable trench utaingia ndani kule kwenye control building ambako tumeikuta kule mwanzo. Baada ya kutoka kwenye control building ndio utaenda kwenye zile transformer ndogo ambazo tumeshaziona tangu mwanzo. Unayoiona hapa katikati ni firewall ambayo inasaidia kuseparate, kutenganisha matransformer haya mawili. Ikitokea kama kutatokea moto au kutatokea tatizo lolote isiambukizane.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Usiondoke mtazamaji, ni wakati sasa wa kujionea huko mkoani Lindi ETDCO Limited ilivyopeleka furaha baada ya miongo kadhaa kutokuwa na umeme wa uhakika, lakini sasa wananchi na wafanyabiashara wanabubujikwa na machozi ya furaha.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Emmanuel Bartholomeo Sengwaji, ni mhandisi mipango wa TANESCO mkoa wa Lindi. Tupo eneo hili hapa la Maumbika ambapo kampuni tanzu ya ETDCO imefanya kazi ya ujenzi wa kituo hiki cha kupoza umeme. Lakini pia kampuni hii imefanya ujenzi wa laini ya msongo wa kilovolti 132 kutoka kituo cha Mtwara kuleta hapa kituo cha Maumbika. Kabla ya kituo hiki au mradi huu kukamilika, awali mkoa wa Lindi tulikuwa tunapata umeme kutokea Mtwara unaosafirishwa kwa msongo wa kilovolti 33 kutokea Mtwara na unakuja kulisha mkoa mzima wa Lindi kwa maana ya mkoa na wilaya zake. Kwa baadhi ya wilaya ambazo ni wilaya za mbali kidogo kutokea Mtwara zilikuwa zinapata umeme hafifu kwa maana ya low voltage. Kwa kuna baadhi ya shughuli za kiuchumi zilikuwa zinashindwa kuendeshwa vilivyo. Kwa mfano kama mashine za kusaga, pampu za maji zilikuwa zinapata umeme hafifu, kwa hiyo zinashindwa kuoperate in efficient way. Kwa hiyo kulikuwa kuna hadha za hapo na pale. Lakini pia hadha nyingine kubwa ambayo tulikuwa tunaipata ni ya kukatika kwa umeme mara kwa mara. Kwa sababu kabla hiki kituo tulikuwa tunatumia laini moja tu ya umeme, ndio hiyo hiyo inasafirisha na kusambaza umeme katika mkoa wote wa Lindi. Kwa hiyo ikitokea itirafu kwenye wilaya mojawapo au njia mojawapo, maana yake ni njia nzima ya usafirishaji wa umeme inakosa umeme. Kwa hiyo kukatika huko kwa umeme kunaleta hadha za pale na pale kwa wateja, kukatika katika kwa umeme. Lakini mara ya huu mradi kukamilika, tukawa tumetengeneza laini za usambazaji umeme 6. Kwa maeneo yote ya mkoa wa Lindi sasa yanakuwa yanasambaziwa umeme kwa laini zinazojitegemea. Kwa hata ikitokea laini moja ina hitilafu, basi maeneo mengine yanaendelea kupata umeme.
Baada ya kumsikiliza mwakilishi wa TANESCO Lindi Mhandisi Emmanuel Sewanji, sasa ni wakati wa kumsikiliza mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa ETDCO Dr. Santos Kiwele akieleza siri kubwa ya mafanikio ya ETDCO.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Naitwa Santos Kiwele, engineer. Mimi ni mjumbe wa bodi ya ETDCO. ETDCO ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo ilianzishwa kwa mazumuni kadhaa. Katika mazumuni hayo ya kuanzishwa kwa ETDCO, kwanza ilikuwa ni kusaidia kazi za kampuni mama, hasa katika kutengeneza miundombinu ya usafirishaji na usambazaji umeme na pia na kuikarabati. Kwa nini walianzisha hivyo? Ni kwa sababu ya changamoto ambazo kampuni mama ilikuwa inazipata. Ukizingatia katika miaka ambayo ETDCO ilianzishwa mwaka 2016, sehemu nyingi za Tanzania zilikuwa hazijaunganishwa na umeme wa gridi ya taifa. Kulikuwa kuna vituo vya kuzalisha umeme ambavyo vinatumia mafuta. Kama mnavyoelewa, mafuta ni ghali. Umeme unaozalishwa na mafuta wa jenereta ni wa gharama. Kwa mfano hapa tulipo Maumbika kwa Lindi hapa kulikuwa kuna vituo ambavyo vinazalisha umeme kwa kutumia mafuta. Kwa hiyo ile ilikuwa inasababisha kwamba production cost ya ule umeme ilikuwa ni juu sana, ambayo kwa namna moja au nyingine ilikuwa inasababishia hasara shirika la TANESCO. Kwa hiyo tulipounganisha mkoa huu na gridi kupitia substation hii ambayo tulivuta line ya 132 kV kutoka Mtwara mpaka hapa na kujenga hii substation, tuliwezesha mkoa wa Lindi na sehemu za karibu za mkoa wa Mtwara kuweza kupata umeme wa gridi na vituo vile kuzimwa. Kwa maana hiyo tuliokoa gharama za uendeshaji na uzalishaji wa umeme za shirika. Halikadhalika kwa scenario hiyo hiyo sehemu mbalimbali za nchi hii tumeweza kuziunganisha na kuokoa gharama hizo. Mbali ya hivyo, ETDCO ina wataalamu ambao ni very professional with full integrity and customer focused. Kwa vigezo hivyo tumeweza kuwa tunaweza kutengeneza miundombinu hii ya kusafirisha na kusambaza umeme na kufanyia ukarabati sawa, kwa muda mfupi, kwa ubora na kwa gharama nafuu na kwa kufuata vigezo vinavyotakiwa. Kitaalamu au Kiingereza wanatumia standards. Na hiyo imesababisha kwamba umeme huu tunapokuwa tunausafirisha na kuutawanya kwa wateja mbalimbali umekuwa ni umeme wa uhakika, tunaita reliable power, ambayo inamhakikishia mteja anaweza akapanga kitu chake fulani na akakifanya bila kupata usumbufu wowote. Hiyo pia imetuongezea sana ile commitment yetu kwa customer na ile uaminifu wa wateja kwa shirika letu mama la TANESCO. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo yameweza kuisaidia TANESCO na serikali kwa ujumla kwa kuanzishwa kwa ETDCO. Na tukiangalia toka tumetoka mpaka hivi sasa tulipo, tumeshafanya miradi mingi sana. Kwa haraka haraka tu tumeshafanya jumla kuanzia mwaka 2018, 17 mpaka 2021 mwezi wa 6 tumeshafanya jumla miradi 69. Na katika miradi hiyo ambayo ilikuwa na total value ya bilioni 115 tumeweza kutujengea capacity kubwa sana. Na sasa hivi focus yetu kwa miaka mingine mitano inayokuja ni kufanya zaidi kazi hizi za ukandarasi wa kusafirisha na kutawanya umeme, na pia tunataka kufanya pia kazi hizi za kutoa ushauri wa kitaalamu wanaita consultants. Na pia tunafikiria kutoka nje ya Tanzania, sio tu Tanzania, kwa sababu sasa tumeshakuwa na utaalamu wa kutosha na tumeprove beyond doubt kwamba tuna uwezo na capacity kubwa. Kwa sasa tuna focus kukamilisha miradi yote ya ndani ya nchi na nje ya nchi kwenye ukandarasi na kwenye ushauri wa kitaalamu au consultancy. Hiyo ndio focus yetu. Lakini kwa sisi ambao ni wataalamu hapa ndani tunaelewa vizuri zaidi mazingira yetu. Kwa hiyo tunapofanya kazi fulani tunafanya according to standard ambazo zina suit our environment here. Kwa hiyo ningeweza kumshauri kwamba waziri sawa atusimamie tuweze kufika malengo hayo, kwamba tuweze kuaminika na kutoka nje ya Tanzania, tukianzia na nchi zetu za majirani, tukawa ni leader of electrical provider in Africa, na pia tuweze kukamilisha ile misheni yetu more effective, efficient pamoja na professional manners. Kwa kweli ukiangalia tulipotoka mpaka sasa tulipo, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kusimamia sera vizuri na kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri na kuweza Kufocus na kuona kwamba kunahitajika kuanzishwe shirika fulani ndani ya shirika fulani kwa ajili ya kusaidia sawa ukarabati na utengenezaji wa miundombinu hii ya umeme, na pia ikiwezekana hapo mbeleni kuwa wataalamu washauri wa kitaalamu katika nyanja hiyo. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hilo na kwa kutuamini na pia kwa kutusimamia na kutuongoza vizuri.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Baada ya maneno machache lakini yenye ujumbe mzito kwa makampuni mengine, maofisa na wahandisi wa kituo hiki ndio wanaotufungia pazia katika makala haya. Usikose kuendelea kutazama makala haya katika vituo mbalimbali vya runinga nchini.
Kwa majina naitwa Mohamed Majaliwa, ni msimamizi mkuu wa kituo cha kupoza umeme Maumbika ambacho kipo mkoa wa Lindi. Sisi miongoni mwa kazi zetu tunazozifanya hapa ni kupokea umeme wa msongo wa kilovolti 132. Baada ya hapo umeme huo tunaweza kuupunguza nguvu kutoka msongo wa kilovolti 132 mpaka msongo wa kilovolti 33. Baada ya hapo tunauingiza umeme huo kwenye busbar. Sisi hapa tuna laini sita ambayo kitaalam tunaita feeder. Tuna laini ambayo inalisha Lindi mjini, tuna laini ambayo inalisha Kikwetu ambayo inakwenda mpaka Nangurukuru, tuna laini ambayo inalisha Mnazi Mmoja ambayo inakwenda mpaka mpakani mwa mkoa wa Lindi na Mtwara. Tuna laini ambayo inaitwa Nyangao ambayo inakwenda inailisha mpaka wilaya ya Masasi na Nyumbu na baadhi ya maeneo wilaya ya Newala kwa mkoa wa Mtwara. Lakini pia tuna laini ambayo inaitwa Ruangwa ambayo inailisha wilaya ya Ruangwa. Lakini pia tuna laini ambayo inaitwa Industrial ambayo inailisha wilaya ya Nachingwea pamoja na Liwale. Kwa hiyo ujio wa kituo hiki au baada ya kujengwa kituo hiki na kampuni tanzu ya ETDCO imeleta manufaa makubwa sana katika mkoa wa Lindi, kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa kuna laini moja. Kwa hiyo endapo inatokea shida, labda nguzo imedondoka au kuna kazi inafanyika, basi mkoa mzima ulikuwa unakuwa gizani. Lakini kwa sasa hivi endapo kuna kazi yoyote inafanyika, basi lile eneo husika ndio litaathirika na maeneo mengine yataendelea kupata huduma kama kawaida. Kwa hiyo uwezo wetu wa transformer ni MVA 20 au megawati 16. Lakini kwa sasa matumizi yetu ya mkoa ni megawati 7.5 mpaka 8. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa sana wa matumizi, kwa maana bado uwezo wetu, yani transformer ina uwezo mkubwa, lakini matumizi ni madogo. Kwa hiyo pia tunatoa fursa kwa wawekezaji wale ambao wanataka kuwekeza katika mkoa wa Lindi, tunawakaribisha, kwa maana bado tuna karibu megawati 10 mpaka 12 ambazo zipo tu kutokana na uwezo wa transformer yetu. Kwa hiyo pia bado tunahitaji wawekezaji wale wadogo wadogo kama sio wakubwa katika mkoa wetu.
Hadi hapo makala hii haina la ziada. Shukrani za pekee kwa bodi ya wakurugenzi wa ETDCO, management na watumishi wa ETDCO, TANESCO kwa ujumla, wananchi na waandaaji wa makala haya wakiongozwa na msimamizi meneja wa TEHAMA ETDCO Dudu Fuime, mhariri mwongozaji Dastan Mhilu, mhariri mzalishaji Israel Mapunda, mjumbe wa bodi Dr. Santos Kiwele, wapiga picha wetu ni Stefano Kiswaga na Muhammad Ulongo. Dereva wetu alikuwa ni Evans Steven Chua.